That the power of the Holy Spirit can do in your life.
Nitawashirikisha vitu kadhaa ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kufanya katika maisha yako.
Number one,
Kitu cha kwanza,
when the power comes on you,
nguvu inapokuja juu yako,
fear leaves you.
hofu inakuachia.
Eh?
Tumeelewana?
Fear leaves you.
Hofu inaondoka.
Boldness come on you.
Ujasiri unakuja ndani yako.
Without the power,
Bila nguvu,
every day the devil will be intimidating you.
kila siku shetani ataendelea kukutisha, anakutishia, anakuletea hofu, anakuletea wasiwasi, anakuletea mashaka, unakuwa una wasiwasi, unaogopa, anakuogopesha kila wakati.
Fear, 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 fear. But when the power comes,
Lakini nguvu inapokuja, kunakuwa hamna hofu tena.
no more fear. Yes. You receive boldness in your heart.
Unapokea ujasiri ndani yako.
You come to church boldly.
Unaweza kuja kanisani ukiwa jasiri kabisa.
You preach on the street boldly.
Utahubiri huko mitaani kwa ujasiri, kwa sababu hamna hofu yoyote ndani yako.
You are not fearing anyone. You are not fearing anybody.
Hauogopi mtu yoyote wala kitu chochote.
The power is on you.
Nguvu inakuwa juu yako.
So number one,
Sio kitu cha kwanza, nguvu inatupa ujasiri
power brings boldness and takes away fear.
na inaondoa hofu mbali.